Mtazamaji, tukielekea kule magharibi mwa Kenya ni kuwa msitu wa kiasili wa Omumbwa una aina za kipekee za mimea katika kaunti ya Vihiga na kuaminika kuwa mahali patakatifu na kabila ndogo la Abanyole la jamii ya Luyha. Wito wa kuhifadhi msitu huu umeendelea kutolewa huku serikali kuu ikitakiwa kuingilia kati na kuzuia uharibifu wa msitu huu kwani ni hifadhi ya mila na tamaduni za jamii ya Abanyole. Kilomita 1 kutoka Emuli Esiandumba tunakutana na msitu takatifu wa Omumbwa katika kaunti ya Vihiga. Wakazi hawaruhusiwi kuingia kwenye msitu huu wasije wakachochea hasira ya miungu na mababu wanaohusishwa na kabila ndogo la Abanyole la jamii ya Luyha. Umbali wa kilomita 3 kutoka mji wa Luanda, msitu huu wa kiasili una aina za kipekee za mimea zinazojulikana kama Omusenjeli na Omurumba.
Yaile chifwa.
Wazee wa kimila waliohusika katika kuhifadhi msitu huu wanaongozwa na Mzee Javan Hagai Omondi mwenye miaka 86 wanasimulia historia ya msitu huu.
Kama mtu amefariki mwenye alikuwa na cheo cha juu katika community na alikuwa mtu wa heshima zake katika community, hakuwa akizikwa nyumbani. Angefariki akae kwake huko nyumbani karibu siku 5 hivi, kama bado tu ako kwa boma lake, lakini karibu siku ya sita saba anabebwa analetwa hapa.
Hadithi kuhusu Omumbwa aliyekuwa kamanda shupavu na shujaa wa jeshi la Abamuli ambaye alipata mafanikio makubwa wakati wa vita inahusishwa na msitu huo kwani anasemekana kuzikwa hapa.
Hapa iko shujaa ambaye anaitwa Mumbwa ambaye alifanya mengi katika Bamuli, ambaye jina lake linajulikana katika community. Ako hapa, amekalishwa hapa, hakuzikwa, hakulazwa, alikalishwa na anaitwa Shujaa Omumbwa.
Msitu huu wa Omumbwa wenye kilomita 12 ambao unaisaidia jamii jirani kuepuka athari mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa ulikabiliwa na tishio kubwa kwa mara ya kwanza mwaka 1927 wakati mamlaka ya kikoloni ilichukua sehemu kubwa ili kupisha ujenzi wa reli kutoka Luanda kuelekea Butere.
Huu msitu ulikuwa unafika mpaka kiasi hapa mbele, ilikuwa ni sehemu ya msitu, lakini huko nyuma kuna wenye mashamba tena waliharibu kidogo, na hapa railway ndio ileta kuharibu ya hapa. Sasa unajua hii ni area railway reserve. Sasa railway ndio waliingilia wakasongeza mpaka ikafika pale iko.
Msitu huu sasa unakabiliwa na tishio jipya.
Hapa ndani huwa wakati tulikuwa watoto hatukuwa tunaingia, lakini kwa siku hizi watoto wa siku hizi wadogo wanaingia hapa.
Msitu huu hata kwenda kutafuta kuni ndani hapa haikuwa inakubalika. Ukienda uchukue kuni hapa, wakati wa kutafuta kuni watoto wanatafuta kuni ama mama, uende uchukue kuni hapa, ilikuwa mpaka mawe itaanguka, mvua ya mawe itanyesha.
Mzee Omondi anasema kuwa harakati za kuhifadhi msitu huu takatifu pia zinahusisha kukuza maisha mbadala kwa wakazi wa eneo hili kwa kuhimiza ngazi zote mbili za serikali kuwavutia wawekezaji.
Na ni wa miaka mingi sana tangu 1914 na bado huko, bado umehifadhiwa na hakuna sengenge imewekwa, lakini watu wameupatia heshima kutoka pale chini kiutamaduni.
Samidika, Look Up TV. Na mtazamaji, kufikia hapo tunatia kikomo awamu ya kwanza ya habari hizi za Look Up Weekendi. Tutakuwa na rejea na mengi zaidi, usiende mbali.
Looking.